Tiki TV kama kawaida, unajipigia tiki kwa kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe, tunakuwa pamoja. Nipo na mkali anafanya comedy za hatari. Dullvani, mambo vipi?
Poa bro.
Kitu gani ambacho kimekufanya umekuja kwenye movie ya uzinduzi wa movie ya Sumu?
Kwanza mimi ni msanii, kwa hiyo napenda sanaa, ndio maana unaona mpaka muda huu nipo hapa. Yeah.
Wasanii wengi wanaofanya comedy hawafanyi serious, hawafanyi movie ndefu wakazindua, zinaishia tu kwenye mitandao ya kijamii. Inakuwaje kwa upande wako?
Mimi naamini kila kitu ni muda. Kwa hiyo muda ukifika wa kufanya hivyo basi watu pia watafanya. Yeah.
Na watu wameanza vijana mpaka wamekuwa wakongwe na wanafanya short film au story vidogo vidogo vifupi tu vya kuchekesha. Na wewe umeanza hivyo hivyo na unafanya hivyo hivyo pia. Malengo yako ya kufanya movie ndefu yakoje?
Ndo kama nilivyosema kila kitu muda. Kwa hiyo hata hawa tunaona leo akina Gabo kaka zetu wameweza kufanya hivi, pia kuna kipindi ambacho walikuwa wanafanya kawaida mpaka leo hii unaona wamekuwa vikubwa vikubwa vikubwa. Yeah.
Ujio wako hapa ni mwaliko au umekuja kwa sababu unaipenda sana?
Nimekuja kwa sababu naipenda sanaa. Yeah. Unaweza ukawa upendi sanaa hata kama umealikwa unaweza usije. Yeah.
Sura yako inaonyesha kama kuna vitu fulani hivi.
Yeah. Hii niliumia wakati natengeneza clip yangu, ambayo clip ilinibidi nicheze husika wa mtu mgonjwa ambaye kama ameumia au amepata ajali. Kwa hiyo nikaweza kupaka vitu ambavyo vimeni affect, ndio maana unakuta leo kama hii kama kovu nimebabuka. Yeah.
Kitu gani ambacho ukipendi sana unapoposti clip zako?
Kitu ambacho sikipendi kuona sijafanya vizuri kwenye ile clip, yani sipendi kuona watu hawajakifurahia nilichokifanya, na naamini hawajakifurahia ni kutokana na kwamba labda kibaya. Yeah.
Unaamini nini katika kucheza uhusika wa kike mara nyingi zaidi katika clip zako?
Kwa sababu wanawake ni watu ambao wana vitu vingi sana kwenye jamii, yani wana shamra shamra nyingi sana kwenye jamii. Yeah, yani wanawake ndo naweza nikasema ni watu ambao kwenye jamii yani wako moto yani.
Haujawahi kukutana na kauli za kukukatisha tamaa kuhusiana na uhusika wa kike?
Tamaa. Yeah.
Umeshawahi kufikiria kutengeneza kiki?
Hapana, kazi yangu tu kiki. Yaani kazi yangu naofanya kiki tosha, yeah.
Kazi yako imekusukuma wapi na imekupa kitu gani ambacho unajivunia mpaka sasa hivi tangu umeanza?
Watu kunifahamu mimi ni nani najivunia sana. Cha pili, imeniajiri, nimejiajiri mimi mwenyewe kupitia kazi yangu. Mimi leo hii nalipwa mshahara na management kwa sababu nalipwa mshahara, na pia kuna matangazo ambayo yanapitia, yani mimi nalipwa pia. Kwa hiyo imeniajiri, yani ni kitu kikubwa pia cha kujivunia kama mtoto wa kiume, kama Mtanzania. Yeah.
Una uwezo wa kutuibia siri kidogo tu labda kwa muda fulani au kwa dili moja, yani kipato chako kina range kiwango gani?
Hapana kwa kweli. Ngumu sana. Hapana. Siwezi.
Shukrani sana, much respect kwako.
Asante sana ndugu yangu. Angalia Tiki TV, nawapenda sana.
Shukrani kwako mkali na mjanja ambaye tuko pamoja sasa hivi, nikwambie bye bye kwa sasa. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe. My name is Kelvin Shayo.